MAGUFULI.
Tunapoikaribisha tunatekeleza 2020 na kuiaga tunatekeleza 2019. Tujikumbushe mwaka 2019 ulivyoikamilisha safari ya miaka 4 ya uongozi wa Rais Dr. John Pombe MAGUFULI. Ni mwaka uliotufanya kushuhudia mafanikio lukuki yaliyotekelezwa na serikali ya awamu ya 5 kupitia viongozi mbalimbali, kila mtu katika nafasi yake, kuanzia ngazi ya kijiji hadi taifa, chini ya jemedari Rais MAGUFULI.
Hakuna kurudi nyuma. Wale waliokuwa na mashaka, basi mashaka yao wayamalize.
Kazi ya kuifanya Tanzania kuwa Ulaya ndio hii unayoiona. Utatoka Dar es Salaam kwenda Dodoma kwa saa 3.
Kwa kweli tunashukuru kwa maji tuliyopata, maji safi, tunatumia maji, hatuuziwi maji, tunapata maji bure. Kwa kweli tunamshukuru rais wetu.
Mimi nampongeza Mheshimiwa Rais kwa juhudi ambazo anazifanya.
Kiongozi mpambanaji John Pombe MAGUFULI.
Tulikuwa huduma hii ya hospitali ya zahanati ilikuwa mbali, lakini sasa hizi wametusogezea karibu.
Usiku magari yalikuwa hayapiti, kulikuwa hakuna magari kabisa usiku kwa sababu ya barabara ilikuwa mbovu. Lakini sasa tunashukuru serikali kwamba baada ya kilio cha muda mrefu barabara hii sasa hivi ni lami nzuri, ni lami ya kiwango tena cha juu.
Katika hizi dhahabu tunazochimba saizi kwa hili soko lililozinduliwa saizi, yani tunapata manufaa makubwa, kipato chetu kimepanda sana.
Serikali ya awamu ya 5 ya chini ya Mheshimiwa Joseph Pombe MAGUFULI ilipanua wigo wa ujenzi kwenda mpaka kwenye maeneo ambayo wanafunzi tunaita kama ni malazi, dormitories.
Kwa mfano kwenye saratani tunapokea wagonjwa kutoka Msumbiji, Komoro, Mauritius. Watu wameanza, yani sisi tumeanza kuwa ndio India ya matibabu katika Afrika Mashariki.
Rais wetu John Pombe MAGUFULI, kwanza napenda kumpongeza sana kwa hatua mpaka sasa hivi aliyofikia, kutupendelea na kutupa kipaumbele wachimbaji wadogo wadogo.
Katika hizi dhahabu tunazochimba saizi kwa hili soko lililozinduliwa saizi, yani tunapata manufaa makubwa, kipato chetu kimepanda sana. Kwa hiyo tunakizi mahitaji yetu, kusomesha watoto, kulisha familia, imetusaidia yani pakubwa sana.
Kauli mbiu tunatekeleza 2019 inaturejesha kukumbuka baadhi tu ya mafanikio na matukio yaliyoweka alama chanya kuitoa Tanzania sehemu moja kwenda sehemu nyingine kimaendeleo. Ahadi zilizowekwa zimetekelezwa na kazi bado inaendelea.
Elimu kuanzia darasa la kwanza hadi kidato cha 4 inatolewa bure. Na ninaposema bure, maana yake nina maana ya bure. Maisha ya Watanzania walio wengi yafanane fanane na nchi ya kipato cha kati. Kwanza, kuimarisha huduma za afya pale zilipo na kuanzisha pale ambapo hazipo. Lengo ni kuhakikisha kwamba kila kijiji kinakuwa na zahanati, kila kata inakuwa na kituo cha afya, na kila wilaya inakuwa na hospitali, na kila mkoa unakuwa na hospitali ya rufaa.
Huduma hii ya hospitali ya zahanati ilikuwa mbali, lakini sasa hizi wametusogezea karibu. Tulikuwa tunaenda Chunya kupima maabara, lakini maabara sasa hizi wametufungulia, iko hapa. Tunashukuru wahudumu wetu mnatuletea, nao wanatuhudumia vizuri.
Barabara za kisasa tumepata.
Kuendeleza ujenzi wa barabara mbalimbali za kuunganisha miji yetu mikuu ya mikoa na wilaya, barabara ziendazo kwenye maeneo muhimu ya kimkakati ya kiuchumi, lakini na upanuaji wa barabara za miji kama vile Dar es Salaam kwa kujenga flyover, barabara za pete na kadhalika.
Nishukuru serikali kwa kutujali na kutengeneza hii barabara. Uwepo wa barabara hii ya Don Bosco imeturahisishia sana, kwa sababu zamani ilikuwa kutoka mjini mpaka Don Bosco kule Mayole chini ilikuwa ni 5,000 mpaka 4,000. Ila sasa hivi tunampeleka abiria kwa 2,000 mpaka 1,500 kutokana na urahisi wa barabara hii ilivyotengenezwa.
Na vibaka walikuwa wanatupiga sana. Mimi ni mmoja wapo wa waathirika wa kupigwa nondo. Kwa hakuna magari kabisa usiku kwa sababu ya barabara ilikuwa mbovu. Lakini sasa tunashukuru serikali kwamba baada ya kilio cha muda mrefu barabara hii sasa hivi ni lami nzuri, ni lami ya kiwango tena cha juu. Ni miongoni mwa barabara bora kabisa hapa Iringa.
Tunashukuru barabara hii iko nzuri, Inapitika muda wote, na kama hivi tumeshafungiwa na hizi taa, ina maana sasa hivi tunatembea muda wote hata saa 8 usiku.
Itaongeza nguvu zake katika ujenzi wa reli mpya katika kiwango cha kimataifa, yani standard gauge.
Kazi ya kuifanya Tanzania kuwa Ulaya ndio hii unayoiona. Kwa hiyo reli ile ni ya kisasa kweli kweli na itatekelezwa kwa awamu mbalimbali. Tumeanza na kipande cha tuseme kipande cha Dar es Salaam kwenda makao makuu sasa ya nchi yetu Dodoma, na hichi ni kipande ambacho kitagharimu takriban trilioni 7 hivi nukta mbili, na ni fedha za Watanzania, hatujakopa, yani hatumdai mtu wala hatudaiwi tena.
Miaka 26 haikukanyaga treni Moshi, lakini tumeamua leo treni inaenda huko. Mtu wa kawaida anaweza akaona ni maajabu. Sio kwamba tulikuwa hatuna hela, hatukujipanga vizuri.
Ama kwa hakika kazi imefanyika. Mwenye macho haambiwi tazama, mwenye masikio sasa sikie mwenyewe. Daraja la Sibiti linalounganisha mikoa ya Simiyu na Singida baada ya kukamilika linaongeza ushuhuda wa yale yaliyotekelezwa 2019.
Msukumo huu aliokuja, daraja hili limejengwa kwa muda mfupi sana.
Natokea Mtwara kwa Dangote. Ingekuwa sasa hivi sisi hata Shinyanga tujafika kutafuta miatu, lakini sasa hivi tushatoka Dodoma na sasa hivi mchana tunawahi kushusha miatu na tunarudi leo leo. Nashukuru sana. Yaani sana. Faza anapiga kazi. Amemaliza. Faza anapiga kazi. Yaani shukrani kwake, tunashukuru. Anapiga kazi mzee. Mpeni salamu, mwambie mzee kama anatuona anapiga kazi.
MAGUFULI ametuletea msaada mzuri mno.
Usemi wa serikali ya awamu ya 5 kwamba ipo sehemu zote, yaani nchi kavu, majini na angani, unazidi kuthibitika baada ya kuona uboreshaji wa barabara nchi nzima pamoja na reli. Sasa tuelekee upande wa usafiri wa anga ambapo hadi sasa ndege 8 zimenunuliwa.
Kama mlivyoahidi baada ya tu ya kuchaguliwa, tukaanza kuchukua hatua mbalimbali za kuimarisha sekta ya usafiri wa anga nchini, ikiwemo kulifufua shirika la ATCL. Kama mlivyosikia, tulinunua ndege mpya 11, ambapo ndege hii ya leo ni ya 8 kuwasili. Ndege nyingine 3 kama hizi tayari zilikwisha wasili nchini, pamoja na ndege 2 za Airbus 220-300 na nyingine 2 aina ya Boeing 878-8 Dreamliner. Na kama mlivyosikia, ndege 3 zilizobaki, moja kama hii ya leo Bombardier -8 Q400 itawasili mwezi Juni 2020, na nyingine 2 za Airbus 220-300 zitawasili mwezi Juni na Julai mwaka 2021.
Kwa upande wa majini, ukarabati na ununuzi wa meli mpya pamoja na vivuko umefanyika na unaendelea, ikiwemo ujenzi wa chelezo na daraja la Kigongo Busisi katika ziwa Victoria linalounganisha mikoa ya Geita na Mwanza.
Kwa ujio wa daraja, kwanza tunamshukuru sana mheshimiwa, aongeze kasi, asilegeze hata kidogo. Kwa ujio wa daraja ni mzuri, kwa sababu kama hivi sasa hivi hapa tunasubiri feri ishushe ipakie tena magari mengine, lakini kama daraja litakuwepo, ina maana sisi tutapitiliza na kwenda tuendelea na biashara mbele. Kwa kweli mheshimiwa aendelee kukaza kamba.
Kwa kweli itakuwa imetusaidia sana daraja litakapokuwepo.
Ubao wetu huu hapa ni wa ujenzi wa chelezo ambacho itatumika kujenga meli mpya.
Huduma za usafiri wa majini nchini. Mbali na miradi hii mitatu katika ziwa Victoria, lakini kupitia mamlaka ya bandari TPA mmetengeneza meli 3 katika ziwa Nyasa na zinafanya kazi. Hongereni sana Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano kwa kazi kubwa mnazozifanya.
Mradi wa uzalishaji umeme katika mto Rufiji unaogharimiwa kwa fedha za Tanzania trilioni 6.5 sawa na dola za Kimarekani bilioni 2.9 umefikia hatua nzuri na unategemewa kuzalisha umeme megawati 2115 ukikamilika. Hii ni kwa ajili ya kuwahudumia Watanzania.
Nyerere Hydroelectricity Power ambapo gharama yake ni trilioni 6.5 ili tupate megawatts 2115 ziweze kusaidia katika juhudi zetu za kuifanya Tanzania ya viwanda. Usipokuwa na umeme huna viwanda.
Sasa hivi tumeanza rasmi kazi ya njia kubwa ya kuchepusha maji kutoka kwenye mto na kuhakikisha kwamba eneo ambalo tutajenga bwawa letu kubwa ambalo litakuwa ni bwawa kubwa la 4 hapa Afrika na katika mabwawa 70 ya dunia, ili bwawa pia litakuwepo, kwa sababu tutakapolikamilisha litakuwa na ujazo wa mita za ujazo bilioni 33.2.
Ikumbukwe kwamba Rais John Pombe Magufuli mwaka 2019 amekuwa mwenyekiti wa Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika, yaani SADC, ambapo kama alivyoahidi kuimarisha ushirikiano na kuleta maendeleo hapa nchini na nchi wanachama kwa ujumla, tayari anatekeleza.
Baba wa taifa hili aliyeipenda taifa hili na akawapenda majirani zake, anayeitwa jina Julius Kambarage Nyerere. Katika shughuli zake zote hizo na zingine nyingi, wale wote aliowatuma na wale wengine wote walioshiriki katika mapambano hayo walikuwa wanatumia lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo jana kuchukuliwa lugha ya Kiswahili iwe inatumika kwenye SADC kama lugha ya nne, kwangu mimi na kwa niaba ya Watanzania wote tumefurahi sana, tumefuta machozi ya baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
Mwaka 2019 haukukoma kupambana na kuzuia vitendo vya rushwa. Hii ni kuhakikisha fedha zinazopatikana zinamnufaisha kila mwananchi.
Fedha ilikuwepo. Kwa Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli anachokifanya ni kuhakikisha sehemu kubwa ya fedha inarudi inatumika kwa maslahi ya Watanzania.
Mshiriki kikamilifu katika kupambana na rushwa, kupambana na wala rushwa, kupambana na ufisadi, kupambana na mafisadi. Serikali hii na Watanzania wote tunapambana dhidi ya rushwa na ufisadi.
Zaidi ya yote, baada ya makao makuu ya nchi kuhamia rasmi jijini Dodoma, serikali mwaka 2019 imekamilisha ujenzi wa ofisi za mji wa serikali eneo la Mtumba, Dodoma, ambapo kwa sasa wizara zinatoa huduma kwa wananchi.
Amezindua rasmi makazi haya na ofisi hizi za mji mpya wa serikali. Makofi mengi na vigelegele.
Dodoma ni jiji, lakini Dodoma ni makao makuu ya nchi.
Tumeshuhudia mengi mwaka 2019. Mapambano bado yanaendelea. Tutashuhudia mengi zaidi mwaka 2020. Endelea kuangalia Maelezo TV, chaneli ambayo utajuzwa mengi yafanywayo na serikali chini ya Rais John Pombe Magufuli. Kwa heri, tunatekeleza 2019. Karibu tunatekeleza 2020. Mimi ni Adelina John Bosco, afisa habari, idara ya habari Maelezo, Dodoma.
Nchini ni mzalendo, ni Magufuli,